Tuangazie sasa katika guu la tanzia ambapo maafisa wa polisi huko Maralal, kaunti ya Samburu, wameanzisha uchunguzi wa washukiwa wanaodaiwa kuhusika katika mauaji ya jamaa mmoja. Kulingana na kamanda wa polisi wa Samburu David Wambua, mwenda zake alipatikana ameuawa baada ya kuripoti hofu juu ya maisha yake katika kituo cha polisi cha Maralal siku chache awali. Na huku hayo yakijiri, wakazi huko Dala, kaunti ya Embu, walitamaushwa na kifo cha watu wawili waliofariki wakiwa katika harakati za kutoa uchafu katika bomba la maji taka. Fatuma Bugu na mseto wa taarifa hizo kwa kina.
Biwi la simanzi lilitanda hapa Maralal, wengi wakistaajabishwa na kifo cha jamaa mmoja aliyepatikana ameuawa na kisha kutupwa ndani ya mtaro wa maji. Mwili wa mwenda zake aliyetambulika kama Lesamana uligunduliwa na wanafunzi mapema leo. Kwa mujibu wa wanaomfahamu, kabla ya kifo chake, mwenda zake alionekana kwenye mkahawa mjini Maralal akibugia pombe kabla ya kuvamiwa na kikundi cha watu na kumpiga na pia kudaiwa kumtishia maisha yake. Hapo mwenda zake anadaiwa kufululiza hadi katika kituo cha polisi cha Maralal na kuripoti, lakini alipatikana ameuawa asubuhi yake. Familia sasa inataka waliohusika kukamatwa. Huko Dallas, kaunti ya Embu, taswira ilikuwa sawia na hiyo, wingu la huzuni likitanda, wenyeji wakiomboleza kifo cha watu wawili. Kulingana na walioshuhudia, wawili hao walifariki wakiwa katika harakati za kutoa uchafu ndani ya bomba la maji taka. Na huko Kikumini, eneo la Masinga, kaunti ya Machakos, polisi wamemkamata mshukiwa mmoja kwa kupanda bangi yenye thamani ya shilingi milioni 10 kinyume cha sheria. Akithibitisha kisa hicho, chifu wa eneo hilo Sebastian Mange alisema kuwa mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 35 ana ardhi ya ekari 2 ambapo amepanda mahindi na miraa, kisha akapanda bangi katikati ya mimea hiyo miwili. Na si mara ya kwanza kwa jamaa huyo kukamatwa. Sasa mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kikumini akisubiri kufikishwa mahakamani. Naye afisa wa jeshi la ulinzi kutoka Uganda alikamatwa na wavuvi katika kisiwa cha Busijo huko Funyula kwa madai ya kuwa kero na kuhangaisha wavuvi wa kutoka Kenya katika ziwa Victoria. Afisa huyo sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Port Victoria huko Budalangi. Wenzake watatu walitoweka, na kulingana na kamanda wa polisi katika kata ndogo ya Bunyala, Isaiah Moses, walikuwa wamebeba bunduki na risasi 30. Aidha, wavuvi wamedai kuwa iwapo hatua zitachukuliwa dhidi ya washukiwa, basi wataendelea kuchukua sheria mikononi mwao. Fatma Bugu, NTV.